Akizungumza kwa niaba ya madiwani wa jiji hilo, Mstahiki Meya wa Jiji Alimoni Chaula amesema kuwa diwani huyo alichomewa makazi yake Novemba 2, 2025, ambapo baada ya kupata habari hizo kwa umoja wao wakaona ni vyema kumshika mkono ili iweze kumsaidia kufanya marekebisho.
Tarehe 14 Disemba tulikwenda kwenye tukio na tulijionea uharibifu uliompata mwenzetu, na hivyo basi tulikaa tukajadili, lakini tukalirudisha kwa viongozi wenzetu. Fanikiwa kuchanga shilingi milioni 7 kamili ambayo tutaenda kumkabidhi mwenzetu ili basi pale kwenye kile uharibifu uliotokea angalau imsaidie.
Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa fedha hizo, diwani huyo Paskazia Mayala ameshukuru baraza hilo pamoja na viongozi wengine kwa jinsi walivyoonesha upendo na umoja kwa familia yake.
Namrudishia Mungu shukrani kwanza, maana bila yeye yote hayawezi kufanikiwa. Lakini pia nawashukuru baraza zima la madiwani, wabunge wote. Namshukuru sana mstahiki meya, namshukuru sana naibu meya, nawashukuru sana sana madiwani wote kwa umoja mkubwa mlioonyesha kwangu.
Naibu Meya wa Jiji la Dodoma Bakari Fundikira amesema upendo huu ni muendelezo na kuwataka madiwani kuwa na mshikamano huu pale wanapopatwa na changamoto.
Tuendelee kuwa na umoja sisi waheshimiwa madiwani. Mwenzetu yoyote anapopatwa na changamoto, tuungane katika kuhakikisha tunamsaidia kadri tuwezavyo na kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Nawapongeza sana madiwani wote na wabunge wote. Mheshimiwa Rais wetu alivyotuelekeza Dr. Samia Suluhu Hassan, tukatatue changamoto za wananchi wetu, tukajipange katika kukusanya mapato. Basi ni hayo, tunashukuru.